Miaka mingi sasa tangu kupandwa kwa mbegu hii, mbegu ambayo sasa matunda yake yanaliwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ilikuwa ni kama ndoto isiyoelezeka na hatimaye kuwa hakika. Mbegu iliyopandwa kwa mikono iliyobarikiwa na kwa nia iliyosadikiwa, sasa umekuwa ni mti mkubwa unaofaidisha jamii kwa matunda yake na kivuli chake. Ni Zanzibar Istiqama Charitable Organization almaarufu Jumuiya ya Istiqama Zanzibar. Zanzibar Istiqama Charitable Organization ni jumuiya ya Kiislamu ya kijamii ya kiibadhi isiyokuwa ya kisiasa wala ya kibiashara. Imejikita katika sekta kuu tatu, nazo ni elimu, huduma za jamii na da'wa. Kwa misingi ile ile ya ikhlas, amana, kujitolea na kushirikiana, Jumuiya ya Istiqama ilichagua uongozi wake mpya mnamo mwezi wa 6 mwaka 2022 ili kuendeleza gurudumu hili la mambo ya kheri kwa miaka 5 ijayo. Uongozi huo ukabeba jukumu hilo baada ya kuridhiwa na wajumbe pamoja na wanajumuiya wote wa Istiqama kwa ujumla. Ndani ya mwaka mmoja wa uongozi huo wameweza kufikia baadhi ya malengo yaliyotarajiwa na jamii kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikilize katibu mkuu wa jumuiya hiyo akitupa mukhtasari wa mambo yaliyofanyika ndani ya mwaka huo mmoja.
Kwa upande wa sekta ya elimu, Jumuiya ya Zanzibar Istiqama Charitable Organization inasimamia na kuendesha vitengo vitatu vikuu. Kitengo cha kwanza madaris za Quran Karim, kitengo cha pili mahadi ya masomo ya dini na Kiarabu, na kitengo cha tatu ni skuli au inajulikana kama ni skuli ya sekula.
Kwa kuwa elimu ndiyo sekta muhimu zaidi kwa maendeleo ya jamii, Jumuiya ya Istiqama Zanzibar imejikita zaidi katika sekta hiyo na kuelekeza juhudi kubwa katika kuimarisha.
Ndani ya mwaka huu wa 2022 2023 tumeshuhudia katika sekta hii ya elimu mafanikio mbalimbali ikiwemo miundombinu ya elimu, nikizungumzia majengo, madarasa na mengine. Vile vile katika upande wa kitaalamu wa mitaala katika madarasa zetu, maahadi yetu na skuli zetu. Hivyo hivyo kuna maboresho ambayo yamefanyika katika uendeshaji na utawala wa vitengo hivi.
Jumuiya ya Istiqama Zanzibar kwa upande wa huduma za jamii inajishughulisha na mambo mengi, yakiwemo katika hayo ni kupokea misaada ambayo inatoka kwa wenzetu ambao ni wafadhili, watu wema, wanatuletea hapa mambo mbalimbali. Lakini katika mwaka huu tumeweza kupokea tende, alhamdulillah rabbil alamin, tumezigawa kwa wanaostahiki. Vile vile imekuja mitumba, vile vile tumeweza kuigawa, tumewapelekea watu mbalimbali. Na vile vile ilipofika katika siku ya sikukuu, alhamdulillah tumeweza kuchinja ng'ombe na nyama ile tumewapelekea katika walimu wetu, madarasa zetu na hata watu ambao fuqara wal muhtajin. Na alhamdulillah tunagawa kila mwaka takriban tunagawa misahafu na juzuu, na vile vile mara hii vile vile tumeweza kugawa misahafu na juzuu kupeleka maeneo tofauti katika madrasa zetu, misikiti yetu na hata katika majirani na watu wa mbali. Tunaweza wakati mwingine tunaweza kusafirisha hata nje ya Unguja.
Pamoja na kuwa Jumuiya ya Istiqama inatoa huduma mbalimbali za kijamii kama kuchimba visima, kusaidia mahari kwa vijana wake na mengineo, lakini upande wa afya ndiyo unaonekana wazi na kufaidisha idadi kubwa ya wanajamii, hasa wanawake kupitia hospitali ya Ar-Rahma iliyopo Kilimani, Zanzibar.
Kwa jina naitwa Salum Hamed Mohamed, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, yani physician. Ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Ar-Rahma iliyopo Kilimani, Zanzibar.
Hospitali ya Rahma imeweza kujikita na kuongeza utoaji wa huduma hususan za kibingwa. Imeweza kuanzisha upatikanaji wa huduma za kibingwa katika sekta mathalan ya masikio, koo na pua, masuala ya ngozi, uchunguzi na matibabu katika maradhi ya tumbo na mfumo wa chakula, lakini pia madaktari bingwa katika sekta ya figo ikiwemo na huduma ya usafishaji figo, yani dialysis. Sambamba na hilo pia katika sekta ya upasuaji tumekuwa tukipokea madaktari na kutoa huduma katika maradhi mbalimbali ambayo yanahitaji upasuaji ikiwemo masuala ya mifupa pamoja na viungo, lakini pia huduma za kibingwa kwa upasuaji kwa watoto. Mwelekeo zaidi ni kuweza kuifanya hospitali itakayokuwa ina uwezo wa kutoa huduma zilizo bora kabisa kwa gharama nafuu kwa Zanzibar, kwa kuangalia vipato vya jamii zetu za Zanzibar. Lakini si hilo tu, bali pia imejipanga katika kuboresha sekta zote ikiwemo kuongeza huduma za kibingwa, kuwepo katika masuala ya madaktari bingwa wa mfumo wa damu, madaktari bingwa wa mfumo wa akili, uboreshaji katika sekta ya vipimo na madawa kwa ujumla wake.
Ama upande wa da'wa nao haukuwa nyuma katika kutekeleza majukumu yake ya kuilea jamii kiimani, ukajipanga imara kielimu na mikakati ili kuifaidisha jamii ya Kiislamu.
Kwa hiyo kwa upande wa kamati ya da'wa katika jumuiya yetu ya Istiqama ya Zanzibar, sisi tunakuwa tunasimamia na kushughulikia jambo hili la da'wa na kuwafundisha watu na kuwaelimisha katika njia tofauti. Miongoni mwa njia hizo ambazo tunazozitumia zaidi ni kuandaa hutuba za Ijumaa, kuandaa hutuba na kuziandika kwa mujibu wa yale matokeo ambayo yanatokezea katika jamii. Kwa maana kwamba kila tukio ambalo linahusu katika ile wiki, basi mara nyingi tunakuwa tunaandika hutuba ambayo inahusiana na tukio lile. Lakini jambo la pili ni kuandaa na kuratibu mihadhara mbalimbali ambayo inawekwa katika misikiti yetu ya Istiqama. Na hasa hasa mihadhara hii inakuwa pale itakapokuwa pengine kuna mnasaba maalum. Lakini pia jambo jingine ni kuhusiana na zile durusi. Durusi ambazo zinakuwa zinawekwa katika kila misikiti yetu ya Kiibadhi, hususan zile durusi za usubuia zinazofanyika yani kwa wiki zile. Kwa hiyo kila msikiti au misikiti mingi ya Kiibadhi inakuwa kuna darsa ambazo zinakuwa zinawekwa na baadhi ya vijana wetu ambao wamesoma. Kwa hiyo darsa hizi zinakuwa zinaandaliwa na kila sehemu takriban inakuwa inajulikana kwamba kuna mtu fulani anatoa darsa katika mada fulani au katika maudhui fulani.
Bila shaka unapozungumzia ibada tukufu ya hija, huwezi kuacha kukitaja kikundi kikongwe cha hija kinachoendeshwa na Jumuiya ya Istiqama Zanzibar, kikundi ambacho mafanikio yake hayafichiki kwa kila mwenye macho na masikio.
Kwa jina naitwa Mohamed Mansur, ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Istiqama Zanzibar Istiqama Charitable Organization, na vile vile ni mjumbe wa kamati ya hija ya Istiqama Zanzibar. Leo hapa napenda kuzungumzia kamati ya hija Zanzibar. Kamati ya hija Zanzibar, mafanikio makubwa tuliyopata kwa mwaka jana, tumeweza kuchukua mahujaji 120 na tuweza kuwafikisha lengo lao, kuhakikisha wamefanya ibada yao ya hija kwa usahihi kabisa kadiri Allah alivyotuwezesha, na vile vile tukuwapa huduma ambazo stahiki kuwafanyia mahujaji ambazo wote wamefanikiwa. Tumeweza kuwachukua mahujaji kwa ndege ya kukodi moja kwa moja kutoka Zanzibar kufika nchini Jeddah, na vile vile kurudi kutoka Madina kuja Zanzibar. Alhamdulillah, kuna machangamoto za hapa na pale za kujitokeza kwa jumla mahujaji wote waliojitokeza, lakini kwa upande wa Jumuiya ya Istiqama tunashukuru yaliokuwa tumeyakabili, na yaliokuwa yako nje ya uwezo wetu tumeweza kuwafikishia wahusika na waweza kufanyia kazi. Lakini zaidi ya hayo, natoa wito kwa ndugu zetu Waislamu na wanachama wa Zanzibar Istiqama Charitable Organization waitumie jumuiya yao ya Zanzibar Istiqama Charitable Organization ya hija ili kuweza kufanikisha kuna mambo mawili. Moja, kuweza kupatikana ibada sahihi kadiri Allah anavyowezesha, lakini la pili, kile ambacho kidogo kinakachobakia Basi kinarudi tena katika sadakatul jaria nyingine za jumuiya ambazo kuweza kuendeleza misikiti, madrasa na kamati nyingine za jamii hizi kuweza kuendeleza. Kwa hayo machache kwa leo, nawatakieni kila la kheri na nashukuru wote ambao wanatupa support kwa njia moja au nyingine kuweza kuihudumia kamati ya Hija ya Istiqama pamoja na jumuiya kwa jumla. Asante, jazakallahu khair.
Pamoja na yote, pia jumuiya ilifanya kazi ambazo hazimo katika zile sekta kuu tatu, lakini zinahusiana kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kumejengwa nyumba ya imamu na maduka yalikuwa chini ya usimamizi wa Jamia Salam kupitia wafadhili waliojenga msikiti huo. Hivyo hivyo Jumuiya ya Istiqama ya Zanzibar tumepokea wageni mbalimbali ndani ya mwaka huu, wageni ambao wana daraja tofauti, elimu tofauti na mitazamo tofauti. Wamekuja kwa ajili ya kubadilishana fikra na kuendeleza jambo letu hili la kheri, na sisi tumepokea maoni yao na maelekezo yao kwa lengo la kuboresha huduma zetu hizi za Jumuiya ya Istiqama ya Zanzibar.
Ni shukurani kwenu kwa kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali kama ilivyosemwa kwenye risala. Eneo la afya, eneo la elimu, maji na kuhudumia jamii kwa ujumla. Kuna mayatima ndani ya jamii zetu, kuna wajane, kuna walemavu. Wote hawa mnawakusanya na mnafanya juhudi mbalimbali katika kuwasaidia. Kwa niaba ya serikali, mimi niseme tunakushukuruni sana na tunakupongezeni sana kwa kazi nzuri hii. Hii ni kazi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni kazi ambayo mnaisaidia serikali. Kwa hivyo tunashukuru na tunakuombeni muendelee na kazi hii kubwa na muikuze, muipanue zaidi ili muweze kutusaidia wananchi, lakini na serikali yenu kwa ujumla.
Ni wajibu wa kila mwanajumuiya ya Istiqama na mwanajamii mpenda kheri kuiombea dua za kheri na taufiki Jumuiya ya Istiqama Zanzibar idumu na kuendeleza juhudi hizi za kuisaidia jamii.
Kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama ya Zanzibar na wanajumuiya wote, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha haya mambo ya kheri ambayo jumuiya yetu ya Istiqama ya Zanzibar imeweza kuyatekeleza ndani ya mwaka huu. Tukiwahusisha kwa kuwataja, basi tunawataja kwanza kabisa Jumuiya ya Istiqama ya International, ndugu zetu wa Oman, kwa michango yao mingi na mikubwa kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la kheri. Hivyo hivyo tunapenda kuwashukuru pia wadhamini mbalimbali wa ndani waliojitokeza kufadhili shughuli mbalimbali ambazo zimeendeshwa na jumuiya yetu ya Istiqama ya Zanzibar. Pia napenda kuwashukuru wajumbe wote na wanajumuiya wote waliohudhuria hapa na wanaotushuhudia kwengine kwa michango yao ya hali na mali, fikra, mawazo na mashirikiano makubwa kwa ajili ya kulifanikisha jambo letu hili la kheri na kuifanya jumuiya yao itekeleze yaliyokuwa mazuri katika jamii na jamii ya Kiislamu kufaidika na mambo hayo ya kheri. Hatuna la kuwalipa, bali tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki katika maisha yao, awaruzuku ikhlas katika nyoyo zao na wafungulie milango mbalimbali ya kheri katika maisha yao ya dunia na maisha ya akhera.